Wadau karibuni sana. Mimi ni Joyce Kiria, kama kawaida ni mdau mkubwa wa maendeleo ya wanawake. Nisiyependa kuona wanawake wananyanyasika kwa sababu hakuna sababu za kunyanyasika wala kufanyiwa ukatili. Wewe Mungu amekuumba kamili, una kila kitu cha kukufanya wewe uishi vizuri kwa furaha na amani na kuepuka watu wote ambao wanaweza kuwa wanakuletea stress kwenye maisha yako. That is me. Na ndio maana nina miradi mbalimbali ambayo inawapa wanawake nafasi. Wengine miradi mingine ni ya self awareness, kujitambua. Miradi mingine inakupa moja kwa moja sehemu ya kuanzia kama Wadada Center. Unakuja unafanya kazi kwa nguvu zako, unapata kipato chako hicho hicho kidogo, unaenda mpaka kinakufikisha mbali kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanawake wote ambao mnakabiliwa na changamoto za kiuchumi muweze kuja kujijenga. Mwanamke kujijenga ndio habari ya mjini na ndio utaepuka aina zote za manyanyaso. Na hakuna kazi duni wala hakuna kazi ndogo isipokuwa kuna fikra duni na fikra za kimaskini. Umebaki kukaa hapo unasubiri kutegemea pesa za watu, ndio maana unanyanyasika, unadhalilishwa. Lakini ukiamua leo kunyanyuka na kwenda kujipambania kwa kile kile kidogo utakachokipata, basi wewe utakuwa mwanamke mwenye hadhi yako, mwenye watu kukuheshimu na unayejisikia vizuri, mwenye confidence, mwenye ujasiri, mwenye uthubutu, ukiwa tu una uwezo wa kutafuta cha kwako hata kama ni kidogo. Kwa hiyo karibuni sana. Msisitizo mkubwa kwa wanawake wote ambao mnakuja kwa ajili ya kufanya hizi kazi ni kwamba lazima tutoe huduma nzuri. Hicho kitu bado hakijatuingia kichwani. Lazima tutoe huduma nzuri kwa hawa waajiri. Waajiri ambao wanakuja kwa ajili ya kuwachukueni kwa ajili ya kwenda kuwafanyia kazi, wanahitaji kweli mwende mkafanye kazi, muwe professional. Na waajiri, naomba hapo tuelewane. Hawa watu wanakuja kwetu kama sehemu au kituo ambacho kitawasaidia. Hatujui matabia yao ya ndani, hatujawalea, hatujawakuza. Kwa hiyo wanakuja watu wa malezi na makuzi tofauti tofauti. Sisi mchujo wetu ni pale mtu anapokuja kazini akionyesha tabia za ovyo, tabia ambazo si sahihi, basi tunakubadilishia mwingine. Chujio letu ndio hivyo. Na ndio maana tumeweka utaratibu wa dhamana. Huu utaratibu wa dhamana ni pamoja pia na kumjua mtu ambaye kweli ana nia ya kazi. Mtu ambaye hana nia ya kazi, ukimwambia kuna kuweka dhamana kwa ajili ya kulinda mkataba wako wa mwaka mmoja, atakimbia. Na wapo wachache ambao wanakimbia na tunasema thank you very much. Lakini kwa wale wote ambao wamekubali kusema okay, mimi niko tayari kufanya kazi, manake lazima tufate utaratibu tuliokubaliana. Tukifanya hivyo, mbona kazi zitakuwa rahisi? Kwa hiyo lazima waajiri pia muweze kuelewa kwa nini tunafanya hivi. Sisi tumefanya kazi zaidi ya miaka 10, tunawajua wanawake wanaokuja kwenye mradi huu. Tunajua changamoto zao, tunajua usumbufu wao, tunajua ujanja ujanja wao. Kwa hiyo tumeweka huo utaratibu ili kupunguza zile changamoto za kusema kwamba sisi tunawachukua tu wadada tunawapeleka huku na huku na huku kwa sababu tu ya kujipatia fedha. Hapana, sisi tuko hapa kuwahudumia watu ambao wameuelewa mkataba wetu, wanaenjoy, wanafurahia huduma yetu. Kwa hiyo na wewe ambaye unakuja kwa ajili ya kupata dada, jaribu kuelewa utaratibu wetu wa kazi, kwa sababu sisi we are professional. Sisi kwa wadada tumekaa 10 years, tunawajua, tunawaelewa. Kwa hiyo kuna namna tumetengeneza utaratibu mzuri ambao ni kwa wote. Dada anapata haki yake, bosi anapata haki yake.